Haya, Nanyamba oye! Nanyamba hamjambo? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Haya, asante Mheshimiwa Mbunge, karibu tukaribishe ndugu wananchi wa Nanyamba. Tumesimama kuwasalimia, lakini pia tusikie maendeleo yenu, tusikie changamoto zenu, nasi tuzibebe tukazifanyie kazi. Kwa hiyo pamoja na kufurahi kuwaona hapa, na asanteni sana kwa mapokezi makubwa haya. Nawashukuru sana sana sana. Nakumbuka mara ya mwisho nilipita hapa kwa kampeni. Na nataka niwashukuru kwamba tuliongea vizuri na tukaelewana. Sasa mambo yale karibu yanarudi tena. 24 mnajua kinachotokea, si ndio? Tunataka mjipange vizuri sana. Alafu 25 tunakuja kufagia, si ndio? Aya. Sasa tumsikilize Mheshimiwa Mbunge anatuambia nini. Mheshimiwa Mbunge, karibu.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu Nanyamba. Na waliopo mbele yako ni wananchi wa Nanyamba ambao walikuwa na kusubiri kwa hamu na bashasha kubwa. Mama Samia oye! Nanyamba oye! Mheshimiwa Rais, kama ulivyosema ulipopita hapa kunipa ilani ya uchaguzi, tulikuelezea matatizo mengi. Mojawapo ilikuwa changamoto ya maji, changamoto ya barabara yetu na changamoto ya zao letu la korosho. Mheshimiwa Rais, naomba nikujulishe kwamba kwa sasa sehemu kubwa ya hizo changamoto umezifanyia kazi. Tuna miradi mitatu mikubwa ya maji ambayo inaendelea katika halmashauri yetu. Mheshimiwa Rais, ule mradi wa Makonde ambao umetoa bilioni 84, kata zangu 10 zinafaidika na mradi huo. Tunakushukuru sana. Lakini vile vile tuna mradi wa Mnyawi ambao umesainiwa hivi karibuni wa bilioni 5 na milioni 600. Mradi huo unaenda kunufaisha kata 7. Lakini tuna mradi mwingine ambao utaanza ujenzi hivi karibuni wa Ngonja, tunapeleka maji Kitaya. Mheshimiwa Rais, tunachokuombea kwa Mwenyezi Mungu uendelee kupata afya njema, usukume fedha miradi hii ikamilike. Ikikamilika, ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo inasema tufikapo 2025 tuwe tumepeleka maji vijijini kwa asilimia 85, mama tunakuhakikishia tutakuwa tumevuka zaidi ya hapo. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Lakini barabara sina maneno kwa sababu tulikuwa na Mheshimiwa Mbarawa kule Newala, na kama ulivyosema pale Mtwara juzi kwamba kuanzia Mnivata mpaka Mitesa kuna mkandarasi na kuanzia Mitesa mpaka Masasi kuna mkandarasi. Nani kama Mama Samia? Mama Samia oye! Lakini vile vile kiuchumi, Mheshimiwa Rais, hao wakulima hapa wote unaoona hapa asilimia 90 wakulima wa zao kubwa la korosho. Korosho yetu ina changamoto ya bei, na hapa wananchi wanapenda sana wasubiri baadaye, kwa sababu wameona mbaazi, wameona ufuta, wana matarajio. Sasa kaka yangu Bashe akisimama hapa atuambie mipango yake. Lakini mama, nakushukuru sana, ile kongani ya korosho, ubanguaji wa korosho inajengwa katika halmashauri hii, tunakupongeza sana. Tunachotaka kumsikia kaka yangu Bashe atuambie tunaanza lini na shughuli amejipangaje, lakini tunatanguliza shukrani za awali kwa ujenzi wa kiwanda hicho hapa Nanyamba.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kuna mambo mengi. Sekta ya afya, ulikuja siku ile tulikuwa na vituo vya afya viwili, sasa hivi tuna vinne. Lakini vile vile kwenye elimu tulikuwa hatuna shule ya kidato cha tano. Wanafunzi unaoona hapa, kuna shule ya sekondari ya Dinecha umetuletea elimu oye! Mama Samia oye! Wanafunzi, Mama Samia mmemuona? Mnamuelewa? CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa, ulipokuja kunikabidhi ilani tulikuwa hatuna shule ya kidato cha tano. Tukatumia fedha za halmashauri kujenga hayo madarasa, lakini ukasema wana Nanyamba msiendelee kuchangishana. Umetupa bilioni 1 na milioni 200, hajawahi kutokea. Tuna madarasa 13 na mabweni 8 na tumesajili wanafunzi 500 mwezi uliopita. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Changamoto ambazo napenda kuwasilisha kwako mama, nimesema mafanikio ni mengi mno, ningeweza kumaliza siku, lakini kwa sababu ya ratiba yako ndefu nakatizia hapo, na ukimwona mfalme lazima umwambie mambo yako yote. Kwanza la kwanza, Mheshimiwa Rais, ni kuwataka wakulima hawa wasikie mikakati ili kidogo ile bei ya mwaka jana korosho iongezeke pale ilipotoka. Wanakushukuru kwa pembejeo ulizotoa wewe bure, na mwaka huu salfa imemwagika mpaka sasa hivi bado ipo. Nani kama Mama Samia? Na Mwenyezi Mungu amejalia bado korosho zinaenda vizuri. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mipango ya Mheshimiwa Bashe aliyoifanya kwenye mbaazi na ufuta, basi na huko atafanya kidogo mambo yaende vizuri. Lakini vile vile akija Mheshimiwa Bashe, basi tuna mradi mkubwa wa kiuchumi wa umwagiliaji wa ekari zaidi ya 1000. Mama, tunakushukuru sana. Bonde la mto Ruvuma umelipangilia vizuri ili wananchi hawa wasitegemee zao moja tu, kwamba tuna korosho lakini kuna mazao ya mboga mboga, kuna mpunga. Kwa hiyo kule kuna mradi wa umwagiliaji wa hekari 1000 na zaidi. Kwa hiyo tunaomba kaka yangu akisimama hapa atuambie tu, wana hamu ya kusikia tu ujenzi wa mradi huu unaanza lini? Mama Samia oye! Na la mwisho, hapa halmashauri yetu ni changa, tuna upungufu mkubwa sana watumishi, zaidi kada ya afya na elimu. Mambo yote tunayofanya haya bila kuwa na nguvu kazi ya sekta hizi, matunda yake yatafika kwa mbali sana. Kwa changamoto nyingine ni upungufu wa watumishi wa afya na elimu. Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru. Ningekuja kwenye msafara wako, lakini nitaka nikuwakilishe kwenye tukio la ajali iliyotokea hapo. Kwa nikutakia safari njema na karibu Nanyamba. Tunakupenda sana. 2025 tuna mpango wetu ambao ni kujaza tu kwenye kura za sanduku la kupigia kura. Mama Samia oye! Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana.
Asante Mheshimiwa Mbunge, asante sana. Waheshimiwa wananchi, poleni sana kwa ajali iliyotokea. Mungu atawapa uponyaji wa haraka waliojeruhiwa, lakini Mungu awape safari njema na awape malazi ya amani waliotangulia mbele ya haki. Sasa baada ya kumsikia Mheshimiwa Mbunge, kiu kubwa ni kumsikia kaka yenu Bashe. Sasa Bashe, karibu.
Nanyamba oye! Nyosha mkono kama unamwelewa Mama Samia, usiponyosha we mchawi. Chikota oye! Mheshimiwa Rais, la kwanza nitumie nafasi hii kwa niaba ya wakulima wa korosho kukushukuru sana. Ulivyoingia madarakani uliuliza tatizo la wakulima wa korosho ni nini? Tukakwambia mama, Wakulima wa korosho wanayo mikorosho, wanazo nguvu, wanayo nia. Shida yao ya kwanza, wanaomba ruzuku ya pembejeo. Mheshimiwa Rais ukarudisha export levy kwa wakulima wa korosho. Na nataka niwaambie watu wa korosho, Chikota huyu na wenzie, swala la export levy wamepigana sana kwa muda mrefu. Hata wabunge wastaafu kina Mama Hawa Ghasia walipigania sana swala la export levy. Mheshimiwa Rais akasikia kilio, export levy ikarudi. Mheshimiwa Rais, nataka tu niwaambie wananchi wa Nanyamba, tumeanza usajili wa wakulima na waomba, na mkurugenzi wa bodi ya korosho yuko hapa, nendeni mkajisajili, hamfatwi na TRA. Mikorosho 500, sema na mikorosho 500, wataenda kuikagua, wataihesabu, watakuingiza humo. Msihofu kutoa taarifa sahihi za mashamba yenu. Mheshimiwa Rais, mpaka sasa katika halmashauri ya usajili wakulima 39,050 na idadi ya mikorosho ni milioni 5,800,000. Mpaka sasa tumeshawaleteeni salfa mifuko 76,621 na lita za maji za dawa za maji 115,000. Ninafahamu kumetokea changamoto ndogo ndogo kwamba mkulima alikuwa na mikorosho 100 akapewa mfuko wa salfa, si ndio? Nafahamu hilo tatizo na nimeuliza mkurugenzi wa bodi ya korosho, watendaji, afisa kilimo, na kwa kuwa mkurugenzi wa halmashauri yuko hapa, tumekubaliana na mwenzangu waziri wa TAMISEMI kwamba shughuli za wananchi ni mashambani. Kwa hiyo halmashauri wataweka nguvu kuhakikisha usimamizi wa usajili wa wakulima kwa kutumia maafisa kilimo na watendaji wa vijiji. Ninaomba mfanye hii kazi kwa nia njema. Baadhi ya maafisa kilimo mpaka sasa tuna kesi za maafisa kilimo ambao tunawapeleka mahakamani. Hao wameenda kujaza taarifa za uongo, halafu ile mifuko ya salfa wakachukua wao. Sasa msidhani kwamba hii itawasaidia, kwa sababu wewe mkulima utapokea taarifa kwenye simu yako ikisema Chikota umepokea mifuko miwili, kama hujapokea miwili piga namba hii. Ile namba ni ya bure, we toa taarifa tu kwamba mimi nimepokea mmoja, tutashughulika na ambaye aliyekuwa anasimamia. La pili, Mheshimiwa Rais, kwa kuwa bei ya korosho inakabiliwa na changamoto kwenye soko la dunia na wanaonunua korosho wanaenda kuibangua katika nchi zao na kuiuza kwa bei ya kubwa katika masoko ya kimataifa. Kwanza tunakushukuru kusaidia. Sasa hivi mamlaka yetu ya afya ya mimea imepata ithibati ya ISO. Kwa hiyo korosho yetu inayobanguliwa Tanzania inaweza kuuzwa katika soko lolote duniani. Kwa hiyo serikali ilichoamua sasa, Mheshimiwa Rais ametoa fedha hapa Marange hapa katika halmashauri yenu ya Nanyamba, serikali tumechukua ekari 1500. Tayari serikali imeshatoa fedha za awali za fidia za ekari 360 ambazo zimeshalipwa. Mwezi wa 11 shughuli za kuanza kusafisha eneo na kuanza ujenzi wa viwanda ambavyo vitakuwa vina uwezo wa kubangua tani 100,000 mara moja. Mwenyezi Mungu akitupa uhai 2025 kwenda 26 tutabangua tani 100,000 kwanza, 26 kwenda 27 korosho ya Tanzania yote itabanguliwa hapa na itasafiri kutokea Marange kwenda kwenye masoko ya kimataifa. Wakulima mtakuwa na uhakika wa bei nzuri, mtakuwa na thamani ya zao lenu. Swala la kusubiri minada na watu watoke Vietnam waje hapa wachukue korosho waipeleke Vietnam wakaibangue, hiyo biashara inaenda kumalizwa na serikali ya awamu ya sita. Lakini ili mkulima usisubiri hela, usipate shida, serikali kwenye bajeti ya 25 kwenda 26 itatenga fedha, na haya ni maelekezo ya Rais kwamba kwa kuwa tutaweka maghala Marange, Korosho inayoenda kubanguliwa itakusanywa katika chama cha msingi, itaingia mnadani, italipiwa kwa bei ya soko ya korosho ghafi. Mkulima utachukua hela yako utaweka mfukoni, we utaenda nyumbani. Korosho inaenda kwenye viwanda kwa ajili ya ubanguaji, na nyinyi mtapata ajira za kudumu pale ambazo zitakuwa za mwaka mzima. Kwa hiyo tatizo la korosho serikali inaenda kulimaliza, na hichi kimekuwa kilio cha muda mrefu. Mpaka sasa makampuni yaliyoonyesha nia ni zaidi ya makampuni 52, na yote yanatoka India na Vietnam kwa ajili ya kuja kufanya shughuli za ubanguaji. Kwa hiyo wale waliokuwa wananunua kule wanakuja kuzibangulia korosho zetu hapa. Tutakamua mafuta yanayotokana na maganda ya korosho, tutauza mazao yetu kwenye mnyororo wa thamani, tutaondoka kwenye shida tuliyokuwa nayo kwa muda mrefu. Niwaombe wakulima, safisheni mashamba. Niwaombe wakulima, tunzeni mashamba yenu. Mbaazi na ufuta. Mbaazi tena sio ile ya kupika nyumbani kwa ajili ya chakula. Tunabadilisha kanuni za bodi ya korosho na maelekezo ya Rais amesema wazi, haiwezekani bodi ya korosho inapewa fedha na serikali, shughuli yake ni kusimamia korosho peke yake. Atasimamia mazao yote ya kibiashara yanayozalishwa katika ukanda wa korosho. Kama anavyogawa miche bure ya korosho, tutaanza kugawa mbegu za ufuta kwa wakulima kupitia bodi yetu. Kwa hiyo niziombe halmashauri na vyama vya ushirika vikusanye mahitaji ya mbegu za ufuta kwenye vyama vyenu, pelekeni bodi ya korosho. Bodi ya korosho atafanya kazi na TARI na Naliendele, badala ya TARI na Naliendele kushughulika na korosho tu. Sasa TARI na Naliendele itashughulika na korosho, itashughulika na ufuta, watawazalishia mbegu ili tuweze kuuza katika masoko ya kimataifa ufuta wetu. Na pale Maranje tayari wameshajitokeza wawekezaji ambao wanataka wafunge viwanda vya kusafisha na kupaki ufuta badala ya ufuta wetu kwenda nje ukiwa ghafi na ukiwa mchafu. Leo hii ni waombe, acheni kuchanganya dawa za korosho kwenye ufuta. Leo ufuta wetu umeshindwa kuingia soko la Japani kwa sababu ya mchanganyiko wa pembejeo. Niwaombe sana wakulima, mahitaji yenu ya pembejeo ya mazao yenu serikali imeweka dhamira ya kuwasaidia. Mwaka huu pembejeo za ruzuku zinazotolewa na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ni zaidi ya bilioni 220. Historia ya nchi hii kwenye ukorosho haijawahi kupata pembejeo nyingi, na Mheshimiwa Rais mpaka sasa kuna maghala yana salfa. Nimemwagiza mkurugenzi wa bodi ya korosho, wakulima wanaohitaji bado pembejeo waendelee kupewa, waendelee kupulizia, waendelee kutunza mikorosho yao, na hiyo ndiyo kazi ya serikali iliyoko madarakani. Mheshimiwa Rais, mimi na wenzangu huwa mwezi huu wa 9 mpaka tarehe 25 kama ibada huwa tunaongeza sana kwa ajili ya korosho, kwa sababu ndio huwa miezi ambayo mambo yakiharibika huwa yanaharibika. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, hali ya mikorosho sio mbaya sana. Tutaendelea kutoa pembejeo mpaka tutakapoanza kwenda kwenye msimu. Sio dhambi kuendelea kuhudumia mikorosho hii ili tuweze kupata tija, na mwelekeo wa serikali ni ubanguaji. Kuhusu Arusha chini, Mheshimiwa Rais ametoa fedha za umwagiliaji. Serikali ya awamu ya 6 inafanya tathmini na upembuzi yakinifu wa mabonde kuanzia Lukuledi Lindi, Makonde mpaka Ruvuma kule chini, ili tuweze kutumia rasilimali za maji. Mradi wenu wa Arusha chini mwaka huu unatangazwa, mkandarasi ataingia saiti kuanzia mwezi wa 11 wa 12, hizo hekta 1000 zitaanza kujengwa ili tuanze kuzalisha mpunga kwa mwaka mzima na tufanye kazi kwa mwaka mzima. Nawashukuruni sana, Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri.
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, watumishi wa afya na elimu.
Nanyamba hoye! Dr. Samia hoye! Mbunge wetu Chikota hoye! Mheshimiwa Rais, wananchi wa Nanyamba wanakupenda sana. Tupigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais, kwa Kwa miaka mingi sana toka taifa letu lipate uhuru, wananchi hawa hasa wa vijijini wanyonge, kwa miaka mingi sana ule mgawanyo wa rasilimali watu na mgawanyo wa rasilimali fedha umekuwa hauwafikii. Lakini lazima tukiri sisi wananchi wa Nanyamba, kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya awamu ya sita toka rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan aingie madarakani, amefanya kazi kubwa na kazi nzuri sana hasa kwa wananchi wanyonge wa huku vijijini. Nanyamba hoye! Mheshimiwa Rais, katika taarifa yetu ya mkoani siku ya jana, katika maeneo ambapo umeleta fedha nyingi, ujenzi wa hospitali za wilaya, hapa Nanyamba hawakuwa na hospitali ya wilaya. Kazi kubwa uliyoifanya leo hii Nanyamba wamepokea fedha na wamejenga hospitali mpya ya wilaya. Nanyamba hoye! Mheshimiwa Rais, katika maeneo ambapo tumeleta vituo vya afya, tulisema umejenga vituo vya afya vya kutosha. Na hapa Nanyamba Mheshimiwa Rais umejenga vituo vya afya vipya vinne. Na kwa kazi kubwa ambayo mbunge wa jimbo hili anaifanya kwa ajili ya serikali yetu, serikali yako unayoiongoza Mheshimiwa Rais, serikali ya Chama cha Mapinduzi, amekuwa akigonga hodi kwenda kwa mawaziri na kwangu amekuwa akija mara kwa mara. Mheshimiwa Chikota anafanya kazi kubwa na kazi nzuri sana kwa ajili ya wananchi wa Nanyamba, lakini kwa ajili ya serikali yetu inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge Chikota aliniambia yako maeneo ambako kuna wananchi wengi lakini vituo vya afya hakuna, maeneo yanamtumbuka, na mimi nikamsikiliza. Mheshimiwa Rais, katika maeneo ambapo umesema utaongeza vituo vya afya karibu 214, tumeleta maombi kwako, na katika maeneo ambapo watakwenda kunufaika ni eneo hili la Nanyamba, tutawaletea kituo cha afya kingine kipya ambapo mbunge wenu amekuja kuwapigia kelele na anawasemea vyema katika uwakilishi wake. Mheshimiwa Rais, katika eneo hili la sekta ya afya na elimu, upungufu wa watumishi, lazima tukiri Mheshimiwa Rais, kazi unayofanya kwa wananchi hasa hawa wanyonge ni kubwa sana. Na mimi nilipokea maombi ya Mheshimiwa mbunge kuhusu kuongeza idadi ya watumishi, rasilimali watu katika maeneo yetu ya wilaya hii, halmashauri yetu hii ya Nanyamba. Mheshimiwa Rais, tumekiri, tumepokea maombi hayo, na kwa mwaka huu wa fedha Mheshimiwa Rais uliridhia wewe mwenyewe kuongeza ajira mpya. Na hapa Nanyamba Mheshimiwa Rais, naomba nikuthibitishie Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Rais amepokea ombi lako na tayari amekubali kuleta watumishi 76 katika sekta ya afya na sekta ya elimu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Katika maeneo haya ya kijijini, ni kwa nini tunasema rais wetu wa awamu ya sita amefanya kazi kubwa na kazi nzuri sana hasa kwa wananchi wanyonge wa vijijini. Mheshimiwa Rais, maeneo yetu haya vijijini hayakuwahi kuwa na barabara za lami, lakini lazima tumpongeze na tumpigie makofi mengi sana rais wetu Dr. Samia. Katika maeneo yaliyonufaika na mradi wa barabara za lami kupitia TARURA, Mheshimiwa Rais, naomba nikuthibitishie tumeleta fedha katika halmashauri hii ya Nanyamba, na sasa wananchi wa Nanyamba, ndugu zangu hawa watani wangu, sasa wamepata barabara za lami kupitia TARURA, na mwaka huu tumetenga fedha kuongeza fedha mradi wa ujenzi wa barabara za lami kupitia TARURA. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa kuendelea kuwa karibu na wananchi hawa wa Nanyamba, na sisi kama wizara tumekubaliana, mimi na wasaidizi wangu, kuhakikisha kwamba tunashuka chini kusikiliza kero za wananchi kuanzia kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, katibu tarafa na wengine wote watendaji wa kata. Sasa tumekubaliana kila mmoja wetu atashuka chini kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua mara moja. Nanyamba hoye! Asante sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI. Ndugu wananchi, baada ya kuwasikiliza mawaziri wetu kwa hoja zile mbili tatu, korosho, kilimo cha umwagiliaji na watumishi, mimi nina mambo matatu ya kuongeza. La kwanza, kwa upande wa elimu. Kwa upande wa elimu, ndugu zangu, serikali yenu imeamua kujenga kila mkoa shule moja kubwa ya wasichana, shule ya sekondari. Kwa mkoa wa Mtwara sana sana, ndugu zangu, wachieni wasichana wasome, wachieni wasome. Wasichana walioko hapa ambao wameingia sekondari, ambao wana shule mpya iliyojengwa, waachieni wasome. Shule ile ya wasichana ni maalumu kwa wasichana wenye vipaji vya sayansi.
Huko ndiko tutakapopata mainjinia wasichana wanawake, tutakapopata walimu wa sayansi wanawake, tutakapopata madaktari, tutakapopata wasichana wanawake katika fani mbalimbali. Lakini mkianza kuwashughulikia mapema hivi mnavyofanya, hawa wasichana hawatafika kule. Shule tutakayojenga haitakuwa na wasichana, haitakuwa na watoto, na wakiwepo watatoka mkoa mwingine kuja huku kwenu. Na waomba sana kina mama, kina mama, baada ya mavuno, mambo ya kuwacheza wasichana na kuambia sasa mko huru nendeni yasiwepo. Tuchunge wasichana wetu. Wakina Samia watatoka huku Nanyamba, watatoka huku Nanyamba. Mkiwashughulikia mapema hawa hawatakuja juu. Mtawaoa wanne wanne, watano watano, sita sita, alafu mambo yaishie huko, waishie kwenye mashamba ya mbaazi na ufuta. Naomba sana waachieni wasichana wasome. Jambo jingine, kiwanda. Kiwanda kile kitakachokwenda kujengwa kule wapi? Karanje, Maranje, kipokeeni, ni kiwanda chenu, ni kiwanda kinacholeta ajira kwa wananchi wa Nanyamba, ni kiwanda ambacho kitakuza uchumi wa Nanyamba. Kwa hiyo kipokeeni, ni kiwanda chenu. Lakini la mwisho, suala la pembejeo na mbegu. Serikali imekuwa ikitoa kwa ruzuku pembejeo na mbegu, na bure hii, nafuu hii haitakwenda maisha yote. Tunafanya hivi kuwajengea nguvu ya uchumi ili mzalishe zaidi, muuze zaidi. Tunatafuta bei kubwa za mazao yenu ili mpate nguvu ya uchumi. Sasa ule mtindo wa baada ya kuvuna mbaazi, ufuta na nini, korosho, ni ngoma kila kona. Hapana, pesa hizi ziwekezwe, wekeni akiba, wekeni benki. Hii ruzuku ya pembejeo na mbolea ina mwisho wake. Miaka mitatu minne tunakokwenda huko mbele itaondoka. Sasa hivi tunafanya hivi ili kuwajengea nguvu za kiuchumi. Kwa hiyo tumieni wasaa huu kujiwekea akiba mabenki. Wekeni pesa yenu, huko mbele mtakuja kununua tena pembejeo hizi, kwa sababu tunajua kwamba wakulima tumewapa nguvu ya kutosha, tumewaunganisha na soko, wamepata bei nzuri. Sasa ni wakati mzuri wa kununua pembejeo na mbegu ili ile fedha iliyokuwa ikiingia huku ikafanye mambo mengine ya maendeleo, ilete maji kwa kila mwanadamu, ilete afya kwa kila mwanadamu, tujenge mashule mengi kwa watoto wetu ambao kila uchao tunawazaa, alhamdulillah, Mungu atuwekee. Kwa hiyo nilikuwa niseme hayo kwamba wasichana wachue wasome, kiwanda kipokewe vizuri, lakini pia mambo ya pembejeo haya, fedha zinazouzwa zinazopatikana baada ya mauzo ziwekezwe, zisitumiwe zote. Maana sisi kawaida yetu, na mimi ni mumo na mimi Mswahili, baada ya mavuno pesa ikikolea, hapo ndo mfungo 6 maulidi kila pembe, mfungo 7 harusi kila pembe, sijui mfungo 9 kuchezwa kila pembe. Hayo yapunguzwe, pesa iwekezwe, ndugu zangu. Sawa. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, nawatakia Mungu awabariki, mkae kwa amani na usalama. Mkikaa kwa amani na usalama, sisi wenzenu huku tunapata nguvu ya kufanya maendeleo zaidi. Mkigombana, mkileta vurugu, inabidi tuache maendeleo tuwashughulikie wenyewe. Kwa hiyo niombe sana viongozi huku, DC yuko wapi hapa? Ameondoka? Niwaombe sana, yuko? Ah, okay. Niombe sana viongozi huku, lindeni maeneo yenu. Lindeni maeneo yenu, na mwakani tuna uchaguzi wa serikali. Naomba mjipange vizuri. Jipangeni vizuri ili tushinde vizuri. Sawa ndugu zangu? Aya, Nanyamba oye! Aya, asanteni sana. Asante.